Swali, labda niseme ni kweli Mheshimiwa Rais alitoa ahadi kwamba ndani ya siku 100 kuna mambo anakwenda kuyafanya, na naamini nyinyi mnakumbuka kuna mambo yameshaanza kufanyiwa kazi. Moja, swala la kuzuia maiti. Maiti sasa hivi hospitali zinatoka bila kulipiwa gharama, na hata sisi wengine tunapigiwa simu, mwenezi, niko hapa hospitali nina mwili. Ukishaongea na uongozi wa hospitali, mtu anapewa mwili wa ndugu yake anakwenda kuuzika. Lakini hili tunaenda kulithibitisha zaidi katika ziara zetu na tutapata majawabu ya kina. Lakini hilo la kwanza limeshatekelezeka katika yale mambo ambayo Mheshimiwa Rais aliahidi. Lakini la pili, aliahidi kutoa ajira za afya na elimu, limeshafanyika. Madaktari wameajiriwa, watu wa afya wameajiriwa, walimu wameajiriwa, zaidi ya ajira 12,000 zimetolewa na nyingine naona zimetangazwa jana kama sio juzi, karibia ajira 500 ambazo zinafanyiwa kazi. Lakini jambo lingine kuhusiana na bima ya afya, huu mchakato umefanyika mikoa yote na tumeona wakuu wa mikoa wakizindua baadhi ya maeneo wakitoa maelezo, lakini Mheshimiwa Rais atakuja kulizindua mwenyewe rasmi, na hili limeshakamilika, linasubiria tu tarehe itakayopangwa kwa ajili ya kufanya uzinduzi wake. Lakini jambo lingine ambalo Mheshimiwa Rais aliahidi ni uzinduzi wa mpango wa pamoja kati ya waajiri wa vyuo vya ufundi VETA ili kuwezesha vijana kupata nafasi za kufanya mazoezi na ujuzi. Hili linaendelea na vijana wameanza kupokelewa. Jambo lingine ambalo lilizungumzwa ni bilioni 200 za vijana. Hili lipo katika mchakato wa utekelezaji na ninaamini kabla ya siku 100 tayari kupitia Wizara ya Vijana chini ya Mheshimiwa Nanauka mambo yatakaa vizuri. Lakini mnakumbuka kwamba kulikuwa na jambo la jitihada za matumizi ya nishati safi. Sidhani hapa kama kuna mtu anatumia kuni hata huko kwenu, manake hilo mmeanza kulitekeleza na nyinyi, lakini ni sera ya Mheshimiwa Rais kwamba nishati safi ikawe ni msingi wa kuhakikisha Watanzania wanatumia hizo nishati, lakini wanakuwa na afya bora. Lakini kuendeleza mashauriano na wadau wa siasa, taasisi za kiraia na sekta binafsi, kuunda tume ya kuanzisha mazungumzo ya maridhiano na upatanishi. Hili nafikiri lipo tayari, lakini aliahidi wakati wa nini? Wa kampeni, na hili jambo linaendelea vizuri. Kwa hiyo hilo nilipenda niliseme kwamba Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi amechukua hatua na mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo mjiandae waandishi wa habari kupata bima ya afya ambayo itawasaidia nyinyi na watoto na vizazi vinavyokuja ambavyo vitapata huduma hiyo.